Yangu namuamini na namkubali. Alafu mimi nina wateja wengi bwana, ndugu yangu.
Ujue nipo pamoja na wewe Amani K bwana.
Usijali ndugu yangu.
Haya bwana.
Poa poa.
Haya.
Poa bwana Mkuki.
Haya bwana, usiniangushe bwana.
Haya. Wewe usiwe na shaka, usiwe na shaka.
Haya bwana.
Tumeenea kabisa.
Kuna mmoja nililiona tafutafu jeusi bonge, liko wapi hapo?
Bonge yule ametoka kimajukumu kidogo, unajua katika familia wote tunatafuta kwa ajili ya kumuokoa mgonjwa. Kwa hiyo tukikaa hapa wote nadhani hakuna atakayepata hela kiasi ambacho tutakiwa tukupe bwana mtaalamu. Lakini tunagawana majukumu na yeye ametoka, yule ni mhamasishaji masuala ya saikolojia. Mambo ya kiuowede.
Ah, jambo zuri hilo. Bwana, sasa taarifa zangu mnazo kwamba jana nilivyofika tu cha kwanza mgonjwa alikula. Si ndio jamani?
Hiyo kiboko na
Taarifa si ipo huko nje. Sasa kuna vitu vingine siwezi kufanya mganga peke yangu. Na nikisema nikitoe kilinge kizima kutoka Unguja nikilete huku kule kuna mambo yatafeli. Kwa hiyo tuliokuwepo hapa wote sisi ni wataalamu kwa sababu tumekuja kumuuguza mgonjwa. Hebu kwa pamoja wote tuseme mimi ni mtaalamu.
Mimi ni mtaalamu.
Hapana, kwa sauti kidogo ya uhodari, hebu tuseme mimi ni mtaalamu. Mimi ni mtaalamu.
Mimi ni mtaalamu.
Ehe, tafsiri yake ni nini? Kwamba nikisema nichukue vijana wangu Unguja waje kunisaidia kazi ndogo ndogo, kule Kilingi nitafunga. Kwa hiyo kwa sababu wote tumekusanyika kuja kumtibu ndugu yetu, basi tutashirikiana. Nadhani wengi tunaenda kwenye mabirthday. Tukifika kwenye mabirthday kuna kipindi kile cha game kile wanachezesha namba. Alafu namba utakayochukua ndo hicho kitu unachotakiwa kufanya. Si ndio jamani? Basi mimi nimeona nitumie njia hiyo kwa sababu wote ni vijana. Kila mtu ana birthday hapa, wote sisi vijana. Mambo ya ujana ujana. Kwa sababu wote sisi mgonjwa ni familia yetu. Nina vikaratasi. Vikaratasi hivi nitavirusha hapo chini, kila mtu ataokota kikaratasi chake. Atakapookota kikaratasi chake kinachofuatia kitafuata. Tuwe haraka haraka kidogo. Mwenzetu anaumwa, tusifanye mzaha. Hapa mambo ni haraka haraka. Sawa sawa jamani. Haya, kila mtu mchanga wa pwani huo. Jamani. Bwana, wewe umepata namba ngapi?
Mimi namba 1.
Namba moja. Namba moja, kuna ndala zangu katika kibegi mle zimekatika, utachukua baadaye. Wewe na wewe namba ngapi?
Namba 9.
Wewe namba 9. Nitakuelekeza maelekezo yako. Bwana mkubwa huko.
Namba 5, namba 5 mheshimiwa.
Hapo namba 7. Na sasa namba 7 kuna zoezi pia nitalielekeza. Wewe? Wewe? Wewe?
4 baba.
Wewe? Eh bwana wewe?
Mimi namba 10 10 10 na namba 10.
Hiyo ndo niliyokuwa naitaka na ndio ngumu kuliko namba zote.
Na mimi si ndo mkubwa.
Na ndio maana umepata namba 10. Jamani, kilichokuwepo kama nilivyosema hapa, kila mtu ni msaidizi wa mtaalamu. Kwa hiyo kila namba ina kazi yake. Wewe bwana, hiyo namba yako utaenda kuchimba dawa, lakini unahakikisha unakuwa bila shati. Umenielewa vizuri? Wewe bwana mkubwa, kuna dawa ya mgonjwa, utaenda sokoni, utaingia katika beseni, utaoga kama ulivyozaliwa sokoni. Wewe mama, kuna dawa nyingine ambayo ni nazi. Hizo nazi kuna kituo cha polisi pale, saa 7 mchana utaenda kuvunja pale pale kituo cha polisi. Dada hapo halikadhalika kuna mnada. Kuna mnada pale unahakikisha unaenda kujisaidia pale pale hadharani, alafu unapunga punga hivi. Wewe mama naye pia unatakiwa uende hospitali ukaibe kitovu cha mtoto mchanga. Sio, umeshanielewa? Wewe namba yako ulisema ngapi?
4 baba.
Namba 4, unatakiwa utafute kaburi la bubu, mtu ambaye hasemi. Unaenda kumkata kucha, unachukua zile kucha unaniletea hapo. Baba huyu ni baba, mama muuguliwa, mke wa mgonjwa. Namba 6. Namba 6 pia wewe unaenda katika monchwari, unahakikisha yale maji wanayoosha maiti unatia katika kikombe unaleta. Bwana mkubwa, namba 10, kitu kinachotakiwa kuna namba 10, saa 8 usiku ndani ya siku 7 unalala katika kaburi, alafu unahakikisha hauna nguo na unachimbiwa mguu mmoja ndani ya kaburi. Sio, umeelewa vizuri?
Kama kaburini kwenda kuchimbiwa mimi. Mimi nakaa na mgonjwa.
Mimi pia nakuja kukaa na mgonjwa. Kwa hiyo bila kufanya hivyo vitu vyote nilivyovisema hapa, kama mtu anaona kitu chake ni kigumu, anatakiwa anipe shilingi 10,000, mimi nitamfanyia kwa niaba yake. Nimemaliza. Tyrant, tyrant. Tyrant, tyrant.
Kwenda kujichimbia kaburini? Mimi nafikiri tutoe tu shilingi 10,000 10,000. Sawa jamani. Mimi ningekuwa na muda ningeenda kujichimbia kule makaburini, lakini hapa mimi ndo mkubwa.
Nikiondoka hapa nani atakaa na mgonjwa? Nani atafuatilia hivi vitu? Ushujaa nao wa kukaa pale. Lakini nani atasimamia hapa? Wacha nitoe 10,000, si ndio jamani? Toa baba 10,000. Mimi 10,000 nitatoa.
Na mimi nitatoa jamani.
Sasa basi tutoe jamani, tukusanye kusanye. Haya masharti ni magumu sana. Kama anataka tumpe hela tufanyie, unajua waganga wanakuwa na masharti yao. Lazima tukiyashindwa wanafanya wao. Basi tumpatieni tu hiyo hela, mengine yaendelee. Mimi namwamini wewe. Ningekuwa sio muoga au ningekuwa siko bize bize kukaa na mgonjwa.
Haya jamani, tumekuja. Mmesema kuna kikao cha wanawake. Mbona tunaangaliana tu?
Wifi, waambie.
Niwaambie nini? Manake mimi nikisema si unanijua wifi yako. Naomba uambie wewe, manake mimi sijiwezi nitakapoanza kuwararua.
Nashukuru kwa hiyo nafasi. Tumewaita hapa tuwaambieni kuwa nyinyi ni wachawi. Mnaguna kitu gani msichokijua? Ina maana mjamsikia mganga alichokiongea?
Nadhani hawajamsikia mganga. Mmetoka huko kwenu mlipotoka, mkaona kakaangu ndo akumtoa nyama, si ndio hivyo?
Mmemaliza?
Wewe unaonaje?
Nauliza mmemaliza?
Wewe unaonaje?
Nisikilize nikwambie. Usisahau kwamba wewe hapo umeolewa tu. Muda na saa yoyote kwenu kuna kuhusu, umeelewa? Sasa usijitie mapana adela eti wewe ndio kila kitu hapa nyumbani. Tena ukamharibu huyu mtoto, umeelewa? Usisahau hii ni familia na hatuwezi kugombana kwa ajili yako. Tena ukiendelea atakufanya kitu kibaya. Na ndio maana usikilize asikii kwa sababu yako wewe unamtia ujinga. Unamtia ujinga na wewe mpumbavu unamsikiliza huyu aliolewa kuliko sisi ambao tupo hapa ndugu zako, si ndivyo?
Babu wewe, tulieni niwaambie ni kitu kimoja mpate kukielewa. Hivyo nyinyi mkataka kumfanyia ubaya kakaangu, eti mimi nikae nitulie kwa vile mtoto mdogo, nyewe watu wazima msiotaka kujitambua wala kujielewa, mtake kumfanyia kakaangu mabaya, mimi nikae kimya. Hivi hata kama ungekuwa ungeweza?
Subiri Subiri.
Ungeweza au unasema tu?
Kwa hiyo yule ni ndugu yako kwa kuliko sisi, si ndivyo? Kumbuka na sisi ni ndugu yetu yule. Yule sisi ni ndugu yetu pia.
Nyinyi ndugu yenu babaifu, mimi ndugu yangu mama mmoja baba mmoja, lazima roho niume nyinyi. Mnaongea kitu gani?
Jamani, subiri kwanza nikwambie.
Mnataka
Subiri niwaambieni kitu. Nyinyi mnagombana nini? Nyinyi si watu wazima nyinyi eh? Mnapa faida majirani. Mnachokaa mkiongezana taratibu mkakaa mkaelewana ni nini? Nani anayemjua mchawi hapa kati yenu nyinyi?
Wewe unamjua mchawi wewe?
Subiri niwaambieni kitu. Hicho ni kitu cha kuelezana. Sio mnagombana kuna huku. Nyinyi watu wazima, eleweni.
Nisikilize nikwambie, huyu nimemkuta kwenye chumba cha mgonjwa, zamu hata sio yake. Anachukua nguo tena anaenda kumfulia mgonjwa. Kama sio uchawi kitu gani?
kwanza huyu anaongea kitu gani?
Kwa hiyo unachodhani huyu ndo
Huyu anaongea nini? Huyu
Oh, ndio
mchawi mwenyewe, sio?
anaongea nini?
Kwa hiyo imekuuma.
wachawi. Ndio, imeniuma.
Imekuuma. Usikute naona mchanga shemeji yako usimchanganye.
Ndio.
Ndugu zangu, nimewaita. Kitendo kilichotokea leo ni cha ajabu sana. Ina maana mimi kutoka kidogo tu kurudi huku nyuma na kutana kuna fushi kubwa. Watu wanapigana, watu wanafanya makelele, ili hali sisi tuna mgonjwa yuko ndani. Na huyu mgonjwa mtaalamu alisema haitakiwi kelele hata chembe. Yaani alinipa mfano kwamba nesi mwenyewe haruhusiwi kuvaa zile kokoko kama angekuwa hospitali kubwa. Zile koko hazitakiwi. Huyu kijana mmemwona hapa? Cheki kidonda hichi. Yote kwa ajili ya kuwatenda. Sijui nani kamtia kucha huyu. Je, angemtia jichoni? Si angepasuka jicho mtoto watu. Saizi tunaanza kuhangaika tena huko na mahospitali. Tunaanza kuwa wawili wawili. Tuna mtaalamu tunaenda kumwangalia tena huko na madokta.
Lakini kaka, mganga si amesema tatizo limetokea upande wa umamani.
Sijaruhusu mtu yoyote azungumze. Hizo ndo chokochoko ambazo zinaanza. Yule mtaalamu amecheki ramli zake, ameona kabisa kama ni upande fulani umetajwa wewe, umetajwa wewe, umetajwa wewe. Katika koo kuna watu tofauti tofauti. Saa ingine katika upande wa mama kuna wale watu wako ndani ndani huko vijijini wana roho ya husda. Yeye mnataka kujichukulia tu moja kwa moja. Usikiagi mchawi amekamatwa ametokea Kigoma. Mchawi amedondoka lakini kwao ni Songea. Hamjawahi kusikia hiyo?
Lakini mume wangu, hao ndio walioanza kupigana.
Mke wangu nimesema sitaki mtu yote azungumze. Hayo masuala ya uchawi uchawi, bwana mkubwa amesema kweli, upande fulani ndo anahusika na uchawi, lakini wote tunakuja hapa kuja kumwangalia huyo mgonjwa. Unafikiri kutakuwa kuna mchawi? Uchulo mnaleta. Mgonjwa mtakuja kumuua tena kwenye uchulo umepitiliza, ni uchimbi huu. Tuna bei gani tunadaiwa sisi? Mtaalamu anatudai bei gani sisi? Mpaka sasa hivi tunadaiwa 1,500,000. Tumechanga changa sasa hivi bado kama kwenye 200,000 nafikiri kwenye lile daftari. Kuna 200,000 bado hajapatikana. Tumsikilize mtaalamu, mtaalamu anasema nini? Yeye ndo tumfuatishe. Tukianza kugombana wenyewe kwa wenyewe, hata nguvu za huyu mtaalamu zinapungua. Haitakiwi kelele. Sisi wote takiwa letu liwe hili. Tuwe na imani hii moja. Angalau tunamtia hata na imani yule nani mtaalamu anakuwa na nguvu ya kumtibia mgonjwa wetu. Sasa nyinyi mnapiga makelele.
Teren teren.
Thailand.
Dakika moja.
Nani?
Wewe kama kawa.
Mimi hapa. Sawa, haya, Thailand nakuja jamani. Ndio.
Twende nikakuonyeshe kwamba mimi mganga.
Kuna nini?
Kuna kitu nataka nikuonyeshe kwamba hukupoteza nauli yako kunitumia kutoka Unguja kuja mimi huku Tanzania bara.
Swadakta.
Na nikimaliza, bwana, nikimaliza kumtibu kitu kingine.